Sasa hii ni ile ukipatana na mtoto unampuliza.
Mhm. Mm.
Ukishampulizia mtoto anakufua, mtoto anakufuata.
Mm. Ananifuata. Mm.
Sasa hii shika uweke hapa kwa matiti.
Mm. Mm. Mama Sifuna yuko wapi?
Hai,
Si aliniambia tupatanie hapa. Hai, hebu nimpigie simu. Hello. Hello. Haya, simu yake ingii. Kwani yako wapi? Kuna angalio namba ingine. Hello. Nishafika, uko wapi? Eh, hata hiyo ni voicemail inaingia. Hapatikani. Hai. Uko wapi? Nakuona. Haya, kuja, kuja, kuja. Ah, mi nishafika na kusubiri tu. Eh, harakisha. We, na umeniweka sana. Hai.
Hii maeria zangu
Hmm?
kuna vikiti mingi, ni kama watu wanakujanga kucheza huko ama aje. Lazima niulize babu, sioni kukiwa kuzuri.
Kwani ulikuwa wapi?
Habari yako?
Nzuri.
Nilikuwa huku, si unajua mimi sipatikanangi hivi haraka haraka, lazima nichunguze hii area yangu, nitoke niangalie.
Mm.
Kuna ile njia mi napeangwa na mababu nipitie.
Oh.
So umefika, lakini hujakaa sana.
Eh, nimefika. Eh, sijakaa sana, nimekusubiri tu kidogo ndo nikakupigia simu.
Okay, nilikuwa kwa babu,
Mm.
nilikuwa nimemuelezea nimepata msichana bibi ya mzee kijiji, amekubali kuingia biashara wakati Fatuma alini let down.
Mhm. Biashara. Mm.
So kuna vitu alinipea before tuongee, kuna mambo nataka nikufanyie hapo kwa maji,
Mm. Mhm. Mm.
ndio tuendelee na maneno yetu.
Mm.
So ngoja. Naona hata umepiga simu nikatoka tu, hata sikuwa nimejipanga.
Na ile namba ingine iko mteja.
Ah, kuna namba zifunguangi nikiwa huko huko, yes.
Oh. Hata beta hivyo ulinipea hiyo namba ingine.
Ungenipata lakini kukuja nilikuwa nakuja, nilikuwa najua uko huku.
Mm.
Eh, mimi nilikuwa najua umefika.
Oh. Mm.
Sasa ndio mimi ndio huyu Mama Sifuna mwenyewe.
Ah, nimekuona, nimeshukuru kukuona.
Mm. Hata sijakula lunch, tulikuwa na mambo mingi huko, watu ni wengi, si mimi peke yangu.
Mm. Mm.
Mm. So lazima ngojee mmoja ahudumiwe
Mm.
na huyo mwingine. Sasa
Mm.
hii simu weka hapa chini. Sasa vizuri, hii ni simu unajua siharibu.
Mm.
Fanyia mambo yangu ndio turudi tuongee mambo na kazi.
Mm.
Biashara lazima tibiwe. Ah, ndo alinipea ile inakutoshea.
Mm.
Lakini ukiwa na mimi usihangaike, usibabaike hata kidogo.
Mm. Mm.
Mm.
Ambia hii biashara usipojikinga huwezi ifanya.
Mm.
Hata ikikumwagikia usijali, hiyo bado inaingia tu kenye nataka.
Mm.
Sasa nataka uingie ki nyuma nyuma hivi, nyuma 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 paka kwa ile mawe, pole pole tu, usiangalie nyuma, toa viatu, toa viatu. Sasa nikakazi najemusha. Haya, tembea tu pole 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 pole, hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, pole pole tu. Haya, haya, hapo. Hii nguo inanisuianga kufanya mambo yangu.
Niko sawa.
Sasa nataka nikatishe ukinifuata.
Mm.
Eh, hivyo tu,
Mm.
unakatisha hivyo tu.
Mm.
Haya, sasa nataka tupite huku.
Mm.
Fanya nyuma, nyuma. Haya, angalia huko, angalia, angalia huko, simama hapo. Haya, twende sasa. Wewe uko sawa, so nataka tuongee. Songa songa hapa mbele. Sasa mimi nimemaliza mambo yangu, nataka uniambie wakati tuliachana ulipanga aje? Sasa maneno nataka kutoka kwako.
Mimi nimekubali kufanya kazi na wewe.
Mhm.
Juu unaona kwa kijiji chetu Kuna watoto wengi, wengi sana.
Mm.
So nataka tufanye kazi sasa.
Na mzee wako hajakuuliza chochote?
Hajauliza chochote.
Na tukianza biashara yangu huwa sipendi maswali mingi sana. So wakati tuliachana nilikwambia nataka watoto watatu, wawili utoe mahali utatoa na mmoja akuwe dadako. Kulienda aje? Hata nilikuwa nafikiria hao ndio unaniitia.
Sasa mimi nataka uniambie kile unafanyanga ama unipee kitu niende nifanye wale watoto.
Hiyo hapo tutafika hapo, usitake kuharakisha. Ndio maana nimekufanyia hiyo vitu zote. Ndio maana hapa nilikuja kitambo. Kwanza acha nikuinulie hiyo dawa niliweka hapa chini ya hii maua. Sasa hii ni ile ukipatana na mtoto unampuliza. Ukishampulizia mtoto
Ananifuata.
Mtoto anakufuata. Sasa hii shika uweke hapa kwa matiti. Weka hapa. Ukifika ukipata hawa watoto weka tu kwa mkono, si wako mbele yako hivyo itaenda iwakaze kwa uso wachanganyiki Na wakichanganyikiwa watarudi kwako kukuita auntie, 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 nunua switi.
Wachanganyikiwe.
Ukishanunua switi paka vizuri kwa hiyo lollipop wape. Sasa watakufuata tu na upite ile njia unajua hakuna mtu atakuona. Mkifika katikati sasa ndio unawashika Mkono.
Mkono.
Sasa we mwenyewe unapanga aje?
Mimi napanga hivi. Kama unaweza, unaona hii roli zinabebanga hao watoto? Juu watoto ni wengi, wao watoto ni wengi na si unaona umenipea dawa sasa ya kuwapulizia. So nitakuwa na watoto wengi. Badala ya kushinda
Kwa hivyo utaenda kaunti za nje.
Badala ya kushinda nikikupigia simu na saa ingine unaona upatikani. Nilikuwa napitia huyo dereva anakuja anawachukua.
Unajua mambo na biashara ya watoto sipendangi mfanyakazi kujua sana ni nini mimi hufanya. Hiyo ndio shida yangu. Mambo na kujua driver, mara lori, mara nikupee namba ya sijui ya nganini. Mimi kazi yangu nikikupea ni kazi ya kwenda kuchukua watoto. Ukifikisha ile kiwango nataka, unaniambia "Ah, Mama Shifuna, hawa watoto sasa wamefika ile kiwango kuja tumana." Mimi hata sikujangi. Huwa natuma, Unatumana.
Unatumana.
So nikishatumana, we unapini tu location. Driver mwenyewe anajileta paka wapi?
Hapo.
So mambo na kazi yangu, mara utake kujua napelekanga wapi, wanafanya nini. Hii hatuwezi pelekana.
Lakini unaona mimi nimekubali kufanya kazi. Na mimi si wale wafanyikazi wa kufanya kazi hivi hivi. Niko serious na kazi. So ni vizuri unipe hiyo namba juu mimi nitakuwa na watoto kwa wingi na alafu
Sasa unasikia ile kitu naweza kukuelezea ni wakati tulikutana mara ya kwanza. Okay, unaona hata Nelly. Nelly nilimpea mpangilio wangu wa kazi. Sitakangi mtu ajue driver wangu ni nani na sitakangi mtu ajue hii trailer inakuja iko imeandikwa namba plate gani. Hapana. Mimi ni watoto. Kwanza hata hawa watoto wakikujwa kuchukuliwa, mali watakuwa, wewe utatoka huko ndani. Trailer tu ndio utaona na wafunguliwe nyuma na waanze kuingia. Kuna dawa bado utawapulizia. Hiyo nitakupea kesho. Kama itakuwa imefika sasa kiwango ile watoto mimi nataka, Kuna dawa nitakupulizia.
Unataka.
Sasa ukipuliza kwa hiyo nyumba, wote sasa wanakuwa zuzu. Unawaambia wanaanza kutoka mmoja kwa mmoja. So hiyo dawa unajua wewe ndio unapuliza na kuna venye utaongea. Utapuliza ukisha before wapulizie unaweka kwa mkono unaongea. Nimewaachilia mnaenda hata kama ni Uganda, hata kama ni wapi. Mlale mpaka saa ile mtafika kwenye mnapele, alafu unapuliza. Unanielewa? So mambo na driver wangu, mambo na lori yangu, wachana nayo. Sawa? Hiyo ukitaka tufanye kazi na wewe biashara vizuri, tusisumbuane, tusifurukane,
Niachane nayo.
Wachana nayo. Unaona ile wakati nilikutibu karudi normal. So usitake kuharibu zaidi hapo.
Mimi ile kitu nataka uniambie tu kutoka kwako. Uliniita, ukaniambia nikuje, nikakwambia nakuja. Nilikuwa naendea vitu za kukutengeneza. Sasa hii babu amenionyesha paka kutengeneza mtu. Sasa mfanyakazi wangu mimi mwenyewe nakuja kumfanyia maneno.
Maneno.
Alafu anarudi tu anakuwa sasa hata ukifanya kazi hizi vitu zote nimekufanyia. Hata ukianza hiyo kazi, hata uchukue wa jirani. Jirani atakuwa akikusalimia hata habari yako, habari yako mama fulani, hata kuuliza mtoto wangu alienda wa?
Alienda wapi?
Sasa wewe mwenyewe hii kazi utaifanya aje?
Hii kazi niachie tu. Si ni watoto unataka? Niachie hiyo kazi. Hii kazi nitaifanya taratibu mpaka uniweke, yani uniweke mfanyikazi mkubwa kwako.
Kwa watu wengine nilikuwa nao.
Eh, hao utaweka kando juu mimi nitafanya kazi kwa bidii.
Uko sure?
Yaani nifanye chochote nikupendeze, yani nikuonyeshe naweza kazi.
Mimi nataka mfanyakazi mwenye amejiamini. Ni Mama Shifuna na ni mimi na kazi.
Na kazi.
Juu nilikuwa na mwingine alikuwa tu kama wewe hivi. Fatuma alikuwa mzuri sana, alikuwa mzuri sana. Alifika mahali tu akatereza. Unanielewa? Kulikuwa na mfurukano kidogo hapo. Unajua sikuwa nakwambia leo, acha nikuambie. Juu leo ni siku tumekuja kupangana kabisa. Sasa kuanzia kesho mimi sitashughulika na mambo yako. Venye utapata watoto, venye utafanya nini, mimi sinanga shughuli na hii. Mimi ile kitu nataka tu ni simu. Mama Shifuna, watoto wamefika?
Wamefika.
Sasa huyu Fatuma kulikuwa watoto, kuna mtoto wa sistangu anaitwa Raf na kijana wangu mimi mwenyewe nimezaa anaitwa Eric. Wacha nikwambie tu ukweli. Sana sana Raf. Raf wakati alisikia anti yake ameanza kuuza watoto, hiyo kitu ilimuingililia vibaya, akaanza kunifuru.
Kukufuruga.
Sasa so hii biashara naifanya, lakini mwenye ananipiga vita Kenya mzima ni nani? Huyo Raf peke yake. Eric ndio ako sana, lakini anarudi nyuma, anaona huyu ni mamangu, lakini pia yeye niliona tena ameshikana na Raf kabisa.
Kabisa.
So huyu Fatuma alikuja nikamtuma, kulikuwa 1 2 3 hapo. Kumtuma akakuja akapata Raf amepata pasta wa kuwaombe. Juu Raf mwenyewe nilimpiga mguu, anaendanga na mguu mmoja.
Wa kuombea.
Anika kijana kengine kafupi hivi. So hata ukitembea ukitafuta watoto, ukiona vijana mbele, uone mwenye ako na mkwajo, my friend, mpite kwanza. Ile ni shetani ingine kubwa sana. Ni mimi tu naweza deal na Raf, lakini si wewe. Lakini ni venye nimekuona, hata wewe kuna mali nitakuingiza, tutakuwa sasa wawili ngapi?
Wawili hivi.
Tukiwinda nani? Raf. So huyu Fatuma wakati aliombewa huko akakuja akajikamba, akakuja akajikamba na alikuja tu hivi umeniambia. Oh, Mama Shifuna, nitakufanyia kazi. Mi hata utafurahia kazi yangu, utaniweka kwa mstari wa mbele.
Wa mbele.
Mimi najua nikiandika wafanyakazi sitangi wawili mara moja. Nakuja natakanga ukuje hivi umekuja, nikwambie A B C D venye kazi yangu inapaa na wewe mwenyewe uniambie venye unataka. Unanielewa?
Eh,
Sitangi ati wewe sasa huyu asikie sauti ya inakuanga mimi na wewe.
yako Na wewe.
So huyu Raf sijui nani alimpea advice akaleta pasta. Fatuma akakuja akaokoka. Fatuma akanipea madharau. Fatuma akanifanyia nini, lakini yeye nishadili na yeye.
Na yeye.
So kama wewe pia unakubali kufanya kazi na mimi, my friend, usichange.
Siwezi change mimi. Nimeamua.
Unaona maneno yenye nimekufanyia? Usitake hiyo mambo ikudhuru wewe mwenyewe. Wacha nikwambie tu mapema. Na ikikudhuru utafurahia, hata familia yako itakuta.
Itanitaka.
So wewe ile kitu utafanya ni kazi. Watoto. Sasa wewe nitakuwa nikikutuma kaunti za nje nje, juu hii area ni ya mzee wako. Na kuna juzi alinipigia, kuna kitu ulikuwa umemuelezea kuhusu kazi au kumwambia tulipatana?
Hakuna kitu nimemuelezea.
Hajajua kitu yoyote.
Hakuna kitu anajua.
Na sasa hawa watoto ukichukua utawafanya aje ndio wafike?
Hawa watoto si unaona umenipea dawa. Hawa watoto nitaenda. Kwanza unaona kesho? Kesho nakutafutia watoto 30. Ndio uone nimeamua kufanya kazi.
Watoto 30.
Nataka kwanza kukuonyesha.
Na huyu wa dadako akiwa ndani.
Dadangu ni kando, 30 ni wale wa kuokota kwa kijiji. Unaona bwanangu ni mzee wa kijiji. So hakuna mtu ataniuliza kitu. Ni wakote 30 na wewe wa dadangu. Ndio uone nimeamua kufanya kazi na wewe na sitatoa siri zetu nje.
Kesho ni Tuesday.
Eh.
Utakuwa umefanya vizuri. Utakuwa umefanya vizuri juu hiyo kesho kuna watoto wanatolewa mahali, nitawashikanisha nao wakienda Uganda.
Wakienda.
So tutapangana aje? Wacha hiyo nitakupigia kwa simu. Sipendangi kuongea. Unaweza kuwa naongea kumbe wako huko kwa vichaka wanatusikiliza. Kesho kesho watupate mahali penye tumepangana.
Tumepanga. Eh.
So umesema kesho ni watoto 30.
Kesho 30 na huyo wa sistangu.
Pia atakuja. Wa sister yako unajua yeye haendi. Yeye anamtoa sacrifice. Yeye anakuja kumchinjia kwa hii mto ya babu. Tumalizane nayo na wewe ndio utachinja shingo. Mimi parts hizo zingine ndio nitatoa nipelekee
Mababu.
waamini kweli ni nini. Na ukileta mwenye si wa sister yako, kaa ukijua bado nitajua si wa sister yako. Nataka damu ya familia So wewe umekubali kazi utafanya?
Yetu. Nimekubali kazi nitafanya kabisa.
Na kuna mambo uliniambia nataka kuniambia. Ulikuwa unataka kuniambia aje?
Mimi nilikuwa nataka kukuambia, nataka kukufanyia kazi na roho moja. Ila nataka uniweke karibu na wewe, yani uniambie vitu zingine zenye sijui, unielezee ndio nijue nikifanya kazi mambo iko hivi hivi. Aya, na uniambie malipo iko aje? Mambo ya malipo.
Malipo si shida. Wewe mwenyewe unataka pesa ngapi kwanza? Huwa siambii mtu pesa. Natakanga anipee range yake ya pesa.
Mimi juu mimi nimejitolea kuletanga watoto wengi, 30,000 iko sawa.
30,000 iko sawa.
Kwa siku moja nikileta watoto unanipea 30,000.
Hiyo haina shida. Mimi niko sawa. So mimi mpangilio wangu wa kazi, arrangement yangu ya kazi iko hivi. Hawa watoto usiwahi shika mtoto kama hujampulizia dawa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa huu mtoto ukimchukua kama hujampulizia dawa, atapiga nduru. Aseme mama, auntie, sijui daddy, huyu ananichukua na hapo raia watakuvamia. Sasa hiyo ndio maagizo yangu ya Ukishika mtoto hivi, make sure bag yako iko na malolipop.
Ya kwanza.
Paka vizuri. Kape kaanze kula.
Kulala.
Ukiona kaanze kulamba. Ukiona ni mahali kuna watu wengi, sasa utatangulia na kupaka lollipop ili mupe afanye nini?
Na lollipop.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, usiwahi ambia rafiki yako unafanya kazi ya ulanguzi ya watoto. Ya tatu, usiwahi ambia familia yako ni nini unafanyanga. Ya nne, Kuna simu nitakuletea kesho. Hiyo simu inawekwa password na babu. Wafanyakazi wangu wote simu zao ziko na password ya babu.
Babu.
Kwa nikikwambia weka password yako, utakuwa na rafiki. Si ni kweli? Atatoka huko, akuja achukue hiyo simu, aweke vidole ama kuangalia ukiweka. Si unajua siku hizi mtu anafanyanga hivi. Anaangalia ni nini
Unaweka.
Sasa zile dates zangu zote ziko kwa simu, atasoma mpaka ifike mahali anifikie ama ushi. So simu nitakuletea kesho na itawekwa password na babu. Hiyo simu ukiweka chini, mimi nikuje niokote kama Mama Sifuna, haitafunguka. Hata mimi simu ya wafanyakazi wangu sishikangi ifunguke. Wewe mwenyewe. Si nimeweka chini, ukiokota hivi pole tu ukishika hivi na mikono zako. Password inafanya nini?
Inafunguka.
Inafunguka. Hiyo ndio mpangilio yangu inakuanga Ya kazi.
Ya kazi.
So nimekuambia maneno mangapi? Maneno mai?
Manne.
Mambo ngapi?
Manne.
Hebu nimekuambia kwanza aje?
Umeniambia wakati nimeenda kuchukua mtoto, nisishike mtoto tu hivi. Kwanza nimpee lollipop, nipake lollipop hiyo dawa umenipea na nimpee. Hata akiwa mahali kuna watu, hakuna mtu atajua. Juu nitapaka tu vizuri lollipop.
Utaweka dawa.
Nimpee. Nikipaka dawa nikimpea, ni hivyo. Itakuwa rahisi. Na ukaniambia nisiwahi acha hiyo dawa, nikaange nayo ndio ifanye kazi.
Ya pili? Na usiwahi kosa nini kwa bagi yako?
Lollipops.
Ya pili?
Aya, ukaniambia utakangi mtu ajue mahali unapelekanga watoto, mambo na dereva ya watoto utakangi. We ni mtu aende aokote watoto, akupigie simu, utumane wakujie.
Na ya tatu, nataka kuona kama umeshika ile kitu nakwambia. Na ya tatu.
Umeniambia utaniletea simu kesho. Ile simu, ile password hata ikiwekwa hiyo password huwezi shika. Hata hakuna mtu ataishika. Lakini mimi nitakapoenda kuishika hivi itafunguka.
Hiyo ni ya tatu. Ya nne sasa ya mwisho.
Ukaniambia marafiki zangu wasijue kazi yenye nafanya na marelatives wote wasijue chochote, nikuwe tu mimi peke yangu.
Sasa ile kitu iko hapa ni hii.
Umesema watoto kesho utapata watoto 30.
Eh.
Ah, watoto nataka unipee vijana 20, wasichana 10.
Eh.
Itawezekana?
Ah, hiyo kazi lazima.
Kwa mimi mwenyewe niko na oda ya vijana 20 na wasichana 10 Na wakuwe watoto hot cake.
10.
Hata kwa familia yenu, hata huyo mtoto wa sister yako, sister yako kwanza ako na watoto wangapi?
Kona watatu.
Kwa watatu nataka uende uchukue ile roho yake tu.
Alafu
Ule mwenye anapenda. Huyo ndio nataka uniitie Mama Shifuna, niko pale, nataka ufanye nini? Ukuje. Na mimi mwenyewe nitakuja kama nimejiami na vitu zangu na nikuje before tuchukue hawa watoto tukipeleka kazi. Usifikirie nitatangulia kusafirisha watoto, hapana. Lazima nifanye sacrifice.
Sacrifice.
So kesho nataka huyo mtoto wa sister yako. Wewe mwenyewe ndio utamkata shingo.
Shingo.
Uhakikishe shingo imefanya nini?
Imekatika.
Imetoka. Mimi nitachukua hizo viungo zingine zenye mimi mwenyewe najua. Juu mimi mwenyewe ndio najua ni wapi nazipeleka na ni za kazi Ni kazi gani.
Kazi gani?
So hiyo kitu ndio nataka tufanye kesho. Na tukishaifanya kesho, the following day, Thursday. Kesho ni Tuesday. Thursday ndio nitakupigia simu nikuambie niletee watoto mahali fulani.
Mahali fulani.
Kuna mahali nitakuambia tu, kuna tu besi yangu. Kwanza nikakuwa watoto nile kiwango nataka cause ile trailer itaingia usiku. Unaweza niambia Mama Shifuna ni vijana wanne, ni vijana 20 na wasichana 10. Kumbe umewavalisha wote short, umenidanga.
Nimekudanganya.
So lazima nikakue na nitakuwa hapo na vijana wangu nikakulia watoto. Ni ile sample nataka. Kwa sababu sio mimi nataka. Kuna mwenye napelekea. Ndiye anataka.
Anataka.
Nikishachambua chambua chambua niona watoto, niambiwe watoto wako sawa. Ah, hiyo 30,000 nakuwekea kwa simu.
Ah, sawa, hii kazi nitaifanya kamilifu.
So ukuwe mwaminifu. Na yenye nimeongea na wewe usiyaseme na Nelly. Kwa sababu kutoka tuanze kufanya hii kazi hujai kaa na mtu mfanyakazi wangu, si ni kweli? Hata Nelly huyo mtoto wa bibi, huyo mtoto wa ango yako wa sister ya mzee, hamjai ongea na yeye. Wakati alikutoa pale hakukwambia kitu yote?
Hatuongeangi sana. Aliniambia utajua tu.
Alikwambia utajua tu.
Eh, hakuna kitu alinielezea.
Basi. Sasa mimi nakuanga hivyo. Mimi natakanga nikikupanga na kupanga ukiwa wewe personally. Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Nikiandika msichana mwingine wa kazi, usikuwe na kiherehere ya kwenda kumwambia oh, sijui mama. Natakanga akuje yeye mwenyewe anipate, anione kweli huyu ni Mama Shifuna na hayo mambo mengine mimi mwenyewe nimwambie.
Umwambie.
So tusisumbuane upande wa kazi. Mimi pesa si shida. Pesa si shida. Mamako yuko?
Mamangu yuko.
Mzazi?
Eh.
Wewe kwenu ni wangapi?
Kwetu tuko wanne.
Mko watoto wanne? Vijana wangapi?
Vijana watatu, msichana mmoja, mimi sasa.
Sasa vijana ni watatu?
Eh, eh. Vijana wawili, wasichana wawili.
Sasa mko wanne.
Eh.
Wewe ndio first born?
Mimi ni wa katikati.
Wewe ni wa katikati. Ni sawa. Hiyo iko sawa. Nitakwambia hiyo maneno baadaye. So wewe najua unataka kuenda. Wewe sasa masaa yako imetoka ya kwe. Hebu niambie.
Ya kuenda.
Huyu bwana yako akikusikia umeingia hii kurupu hataleta shida?
Unajua sasa hatutoi secret. Hiyo ni mambo yetu.
Unajua penye nimekuita hapa, nimekuita tuongee. Unanielewa?
Eh.
Leo ni siku ya kuongea, kuna biashara tunafaa Na ile maneno nimekuambia.
Tunafanya.
Ndio kitu imefanya nikuite wapi?
Hapa.
Hakuna kitu yote anajua. Hata hakujua ulikuwa wazimu.
Hakuna kitu alijua.
Hata huyo msichana.
Si uliniambia nisiseme chochote? Singesema. Ndio ningesema unaona mambo ingeenda vibaya na sitaki mambo iende vibaya.
Hukumuongelesha.
Hata si kuongea chochote, nilienda tu nikafanya mambo kama bibi na ikaishia hapo.
Na akakuja tu mkakaa vizuri.
Tulikaa vizuri.
Ndio hata jana tuliongea naye hakuna kitu alinielezea.
Tulikaa vizuri sana, hata mapenzi ilikuwa tu sawa.
Sawa. Sasa ile kitu nitakwambia, wewe ukitoka hapa, tafadhali usije ukanilaumu. Umesikia? Wewe ukitoka hapo usije ukafanya nini?
Nikakulaumu.
Mimi ile kitu nataka ni kazi. Ufanye kazi yako sambamba. Mimi sina maneno na wewe. Hawa watoto ukiniletea Thursday na waende na ile group ingine, nataka utafute room. Na watoto 30 Utawachukua waweke wapi?
Sasa shida ndio hiyo, lakini nilikuwa naona, si nimekwambia kesho ndo naenda niokote okote. Si umeniambia Thursday ndio wanaenda. Sasa kesho nitaenda nini tag nijuange mahali wako.
Kesho ni Tuesday.
Unaelewa? Kila boma nijuange kuna watu wangapi, nachukua wangapi hivi nikienda kila mahali naokota na yani si kuenda kuwachukua, ni kuangalia. Unaona? Ndio ukiniambia si umeniambia ni kazi unawakujia. Sasa hiyo Thursday ndio nitaenda.
So usiniambie niweke nikuwe na rekodi yangu ya watoto fulani wanaenda. Juu sitaki kuambia ni wangapi nachanganya na hao wako 30. Juu hiyo ni rekodi tayari umenipea na nitaenda kuiweka chini. Na niambie mwenye alikuwa anatafuta wengine, kuna watoto nimepata mali kiwango fulani, Hawa wanasafirishwa wanaenda mara moja.
Kiwango fulani.
So hawa watoto unataka kuwaweka wapi hasa?
Sasa unaona kazi kesho, naona kesho nisiende nikichukua. Juu unajua sina mahali pa kuweka. Nitaenda nijue kila boma watoto wenye nachukua nione wamefika 30. Juu unaona nimejua mahali nitaenda kuwachukua. Sasa hiyo Thursday ni kwenda tu.
Haya, secondly umeniambia bwanako hajui na bwanako pia ako kwa hii kazi. Huyu mtoto wa shemeji yako bado ako kwa hii kazi. So ile kitu nitakuambia, nataka utafute place yako wewe mwenyewe yenye utapata uone hapa kuna mazingira poa na kuna security mzuri. Ukipata unipigie simu uniambie nimepata nyumba mahali na iko mahali pazuri, hakuna mtu mwenye atafanya nini, Atajua.
Atajua.
Kwa siwezi changanya watoto na wale bwanako Si atajua kuna kitu inaendelea.
Ameleta.
Na hiyo ndio kitu sitaki. Unajua mngekuwa mmekaa chini mmeelewana, hiyo ningesema haina shida. Lakini hujaambia bwana ya hujaambia, lakini si huyu mtoto wa sister ya mzee anajua.
Eh, anajua.
Na yeye pia ulimwambia siambie mzee?
Hawezi sema.
Hawezi sema. So tafuta nyumba hiyo ni yako personally. Juu itafika wakati ya watoto 30 itakuwa ikibidi wewe mwenyewe utafute wa kujaza trailer. Na trailer inajaa na watoto elfu mia ngapi? 200.
200.
Wewe mwenyewe utajaza hiyo trailer.
Trailer.
Ndio at least ikienda ikiwa full, mi pia kuna chenye nitapata. Hiyo trailer pia itakunywa mafuta na nilipe, nikulipe. Unajua kazi yangu na kulipa kulingana venye umefanya nini? Umeifanya.
Nimefanya kazi. Eh.
So sitakupotezea wakati. Wewe utafanya hivi, wewe utaenda nikufungue hii kitambaa wewe
Niende.
Sawa, chukua simu yako wewe uishie. Hizi ni vifaa zangu, nitazipanga.
Hiyo simu inaekelewa wapi?
Ndio hii.
Haya, sawa. Tutaonana.
Wacha niongeleshe huyu babu. Mimi huku sitokangi haraka.
Ui. Tutaonana.
Sawa.
Eh.
Hello. Babu. Tumemalizana. Nimemfanyia kila kitu na nimempea mpangilio wangu wa kazi. Okay, nitoke tu venye nilikuja. Oh, hiyo barabara ingine iko na shida. Sawa sawa, acha nijipange nitoke. Haya. Ui. Mimi niende sasa.